5. Umeshasahau, ni kitu cha siku nyingi.
Ni kweli.
Sasa Mungu anaenda kukupa hizo hela katika macho ya haya ya mwili.
Amen.
Adui aliyefunga hizi hela zisikufikie, mimi nampara wewe sasa hivi.
Amen.
Haleluya! Huyu Mungu aliyeniambia wewe ni dalali ndo anakupa hizo pesa.
Amen.
Na nani anaumwa? Nani anaumwa? Nani anaumwa? Nani anaumwa?
Mzee wangu.
Piga makofi kwa Yesu. Ni haribu kwa jina la nani? Basi mpe makofi ya shangwe. Baba yako anaumwa mambo mengi, sukari nini nini, wanamwambia vitu vingi, figo sijui nini.
Anaumwa.
Yesu anaenda kumponya. Yesu amemsamehe. Bwana Yesu amemhurumia, anamuongezea muda mwingine.
Amen.
Kwa nini anamuongezea muda mwingine?
Amen.
Kwa sababu wewe umekuja hapa kwa imani. Ni mtu naona mtu kakwambia mpeleke pale, mpelekeni pale. Kuna mtu kakunong'oneza, mama yule nani? Mbona yule anaitikia kama anakujua nani?
Yule
Njoo. Maana namuona yuko Ni nani wako huyu?
Huyu ni mwanangu anaumwa mume wangu. Ni baba mzazi.
Piga makofi kwa Yesu wewe. Mungu amemuongezea muda wa kuishi.
Yaani kwa kweli kateseka mwaka mzima, mwaka mmoja.
Mwaka mzima ana wewe usimsaidie mwingine.
Kwa kweli kateseka miaka mingi tunakuja sana.
Yesu, unamaliza hela.
Sana, jamani sana.
Huyu atulii kwenye familia yake.
Sana sana. Kwa tunashukuru kuja hapa na
Mungu ameikumbuka hiyo familia.
maana familia yetu imekuwa hapa.
Huyu Yesu ni mwaminifu, aliyeniambia huyu mtu ni dalali na milioni 5 zake anda huyu afu dalali huyu aamini huyu.
hapa naamini.
Wewe okoka kwanza. Hujaokoka wewe.
Ni kweli.
Unashangaa shangaa tu. Pokea ile neema na wewe. Milioni 5. Nisiache kwenda kutoa fungu la 10, 500,000 ni fungu la 10. Toe kule unako sasa. Baba atapona kwa sababu sio wewe umeniambia anaumwa. Wewe umeniambia mimi. Bwana Yesu ni mponyaji.
Asiamini.
Na kwa sababu mmekuja hapa kwa imani, anamtendea muujiza. Haleluya! Yaani udalali ana neema, nenda. Wewe uokoke wewe, una neema kubwa. Yaani sijui nimfanyeje. Pokea tena. Ana neema yule mtu. Ni mwanao.
Mzazi.
Mwanao mzazi tena. Shika moyo wako, uchungu mkali. Uchungu. Kwa hiyo kuna mtu, mimi nilikuwa nasema kuna mtu kawanong'oneza mje hapa. Kuna mtu kawaambia.
Sawa sawa, nashukuru.
Yesu ndio alituma yule malaika akaja kuambia ili huyu apate hela zake afunguliwe na yule mume wako anaenda kupona.
Amen. Amen.
Mungu amemuongezea muda.
Amen.
Alafu mwaka huu inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu namweka mwanamke huyu mikononi mwako. Mungu mpumzishe na mateso, huzuni ya muda mrefu, uchungu wa muda mrefu, namfunika kwa damu ya Yesu. Kila roho ya uchungu toka! Leta, leta, iko roho ndani yako. Fire! Mwachie mama. Mwachie! Wewe unamletea mateso. Upesi kwa jina la Yesu. Sio na hofu yani. Mungu anamponya, sawa?
Nashukuru sana kwa mume wangu. Nateseka naye sana. Katika lala toka kwenye miezi mitatu mmoja bila kitu. Siku 14 nimekunywa maji. Muda wote kilala ni kulala tu. Siku kama sanamu. Nashukuru kuja mahali hapa na pole.
Sema no kunywa maji. Sema no kunywa maji.
Anywe maji wala chakula.
Atakunywa hapa na atakula. Kwa nini atakula? Maana sio wao wameniambia, ila Yesu.
Yeye ndo anaenda kumponya. Njoo. Sogea hapa. Kuna mtu ameumiza sana moyo wako, usiogope, samehe. Kama kuna mtu sogea.
Ndio.
Sogea hivi. Kuna mtu ameumiza moyo wako, wasamehe watu wote. Wasamehe, wasamehe. Wasamehe, wasamehe, wanakutesa muda mrefu. Tangu umeolewa ni mapito tu, mapito, mapito makali. Mapito makali. Lakini Mungu ni mwaminifu na mpenda Yesu. Hata kama unapita kwenye mateso ya ndoa, liko jibu kwa Yesu. Amekukumbuka na wewe. Inua mikono yako juu. Pokea furaha. Nenda. Nenda. Ndoa yako, maisha yako yamefunguliwa kwa jina la Yesu. Uliwahi kuhubiri Injili?
Hapana.
Kwa nini hauhubiri Injili?
Tahubiri.
Utahubiri. Kama umekubali na mtoe upepo anayekusababishia matatizo ya mahusiano. Wewe umeshameremeta wewe?
Bado.
Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, hiyo nguvu ya kipepo toka, fanya kwa jina la Yesu, mwachie, ondoka, fanya king'oa, ondoka. Huyu ni mhubiri wa kimataifa, zunguka rudi kule shimoni kwa jina la Yesu, toka, toka, mwachie, mwachie. Wamegongana kwenye mataa na yule Ashazi. Ashazi naye alipita na taa nyekundu. Piga makofi. Sasa utahubiri, maana huyo aliyekuwa anakuzuia usihubiri nimemrudisha kuzimu.
Amen.
Inua mikono yako juu ili niachilie nguvu kaolewe sasa. Mwambie Baba, asante kwa kuniheshimisha.
Baba, asante kwa kuniheshimisha.
Baba, katika jina la Yesu ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya msichana huyu. Pokea, pokea, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Rapo shika tapasakata. Karipo shinde makaya. Zika tapo sheketepo. Literepo shika tapasaka. Pokea! Karipo sika shekete. Pokea uwezo wa Mungu. Wewe ni mwana maombi.
Ndio.
Wewe ni Mchaga wa Kilimanjaro.
Ndio. Ndio.
Umeolewa.
Hapana.
Pigia Yesu makofi wewe. Utaomba, utafunga na unaenda kuolewa. Anameremeta. Anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Anameremeta.
Maombi.
Ndio, ni mwana maombi sana.
Pigia Yesu makofi. Sasa leo nimekuingiza rasmi kwenye huduma yako ya wana maombi.
Amen.
Ukikubali na kukubali yale Mungu anakuleteaga maombi yeye mwenyewe.
Amen.
Yanakuja mengi, unaweza kukaa masaa na masaa ukachelewa kazini.
Amen.
Sasa Mungu anakuingiza rasmi kwenye hiyo kazi duniani, wewe uko kwa ajili ya hiyo kazi.
Amen.
Haleluya. Inua mikono yako juu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya mwana maombi huyu, namfunika kwa damu ya Yesu. Kila kikwazo kisiendelee kwenye maisha yake. Asante kwa kumpatia mme mwema. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Unaitwa nani? Umekuja hapa na nani? Umekuja hapa na nani? Dada yuko wapi? Ah, dada wewe. Dada mwenyewe majeruhi umemleta tena mdogo wake. Anasoma huyo, anafanya kazi. Inua mikono yako juu, nitoe pepo ya ukichaa. Kama sikuombei hii itakufanya ukimbie. Unakuwa kama unarukwa, unachanganyikiwa usiku, unaamka unapiga makelele. Anapigaga makelele usiku eh? Eh? Anapiga makelele. Na wewe ndio maana umemleta hapa kwa sababu wewe mwenyewe unasikia huyu atakuwa na shida, ngoja nimpeleke. Wewe na inaondoka leo mwisho. Wewe pepo unayemsumbua msichana, toka mara moja kwa jina la Yesu. Mwachie. Ondoka. Toka kwenye kichwa chake. Jivuna, ondoka. Nyinyi nyoka wadogo wadogo, kwa toka. Toka. Una wazazi? Wako wapi? Watu wanasemaga wewe una kiburi. Eh? Wanasema una kiburi. Eh? Ana kiburi kile cha punda. Lakini ni pepo, mumpende, mumuonyeshe upendo. Wanasemaga ana kiburi eh? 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 Ana kiburi sana. Lakini ni msichana mzuri, mpendeni. Nabii Olivia anakupenda, unasikia? Wakikwambia una kiburi uje kwa Nabii Olivia, sawa? Unaona kacheka, anahitaji upendo. Huyu namhitaji sana kwenye maombezi. Mpeleke. Pepo imeshakimbia nilipomleta hapa. Ilivyoniona kule imekimbia. Bwana asifiwe. Wewe samaki, toka. Mwachie. Toka wewe jini uliyekuja kwa mfumo wa samaki. Toka upesi. Leo ni mwisho wako. Haya. Kweli. Kwa jina la Yesu. Samaki. Samaki. Jivue na uondoke. Jivue na uondoke. Jivue na uondoke. Samaki wa bluu yule anakaa katikati ya chini ya maji ya bahari. Toka! Fanya! Ehe, namna hiyo. Jivue anaenda kufunga ndoa sasa. Leta. Hatuna muda wa toka. Fanya! Toka! Toka, leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Mwachie. Toka! Unaondoka leo. Unarudi kwenye maji. Jibu. Toka! Nyosha mkono kwa msichana. Samaki mkubwa sana amemwingia huyu. Ukienda kununua chakula kiombee basi kwanza. Mnanunua tu samaki unafakamia. Sema nakitakasa kwa jina la Yesu. Toka!
Na Mungu anaenda kukutumia katika viwango ambavyo watu hawataamini. Mume wako anafanya kazi TRA na uko na watoto wanne, mtoto mmoja ni wa kike. Wewe una kitu kikubwa ndani yako. Bwana Yesu anaenda kukupaka mafuta. Na ulitoka kwenye familia ya Kiislamu. Upo kule, upo kule, upo kule. Rapa sheke teke rebo sinda ramakante. Upo kule. Upo kule. Yesu anaenda kujidhihirisha kwako katika kiwango ambacho watu waliokudharau, watu waliokukataa wanaenda kuchanganyikiwa. Mpigie Yesu makofi. Nitasema na una watoto wangapi?
Wanne.
Mmoja wa kike.
Moja nikaenda Charity. Oh, Jesus.
Lakini mimi nakuona bize mwenge mwenge, unauzauza vitu vile ambavyo ni vya mtumba. Unafanya kazi gani?
Nafanya biashara ya kuuza mitumba.
Wewe ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Masakata shakata koribo sikama. Bwana Yesu anaenda kujidhihirisha kwako. Na umetoka familia ya Kiislamu.
Ndio, babangu ni Muislamu na mamangu ni Muislamu.
Huyu Yesu anaenda kukutumia upako wa uponyaji wa kutisha.
Amina.
Umemuita Mungu muda mrefu. Leo amesikia maombi yako na umefunga huko kwenye maombi ukimuuliza Mungu, natakiwa kufanya nini? Na mimi nakwambia maisha yako yaliyobaki atakutumia. Kubali kuachilia hiyo biashara, mwambie niko tayari Bwana, fanya vile unavyotaka, la sivyo unaenda kuleta balaa kwa watoto wako.
Niko tayari Bwana. Niko tayari unitumie Baba. Jesus.
Hiyo kazi mwisho mwaka huu. Huyu Mungu ni mwaminifu, amekutoa mbali, amekuepusha na vifo vya uzazi na uchawi. Kama si Yesu, ndoa yako ingekuwa imevunjika.
Ni kweli.
Anasema anakuhitaji wewe, ni hekalu lake, umtumikie.
Yes. Thank you, Jesus. Thank you.
Kimara Mbezi ni kwa nani?
Kimara kwa wazazi wangu, pesa nakoishi.
Kwa Mbezi unapandisha kama unapandisha milima milima, unaingia unaikuta nyumba kubwa, unateremka bondeni, nyumba kubwa sana na ina sebule kubwa hiyo nyumba. Oh, ni aibu. Na dada wa huyu mume ana mtoto. Dada wa mume wako ana mtoto. Yesu anaenda kutenda muujiza wa kumpatia mtoto. Unachohitaji kutakiwa kufanya ni kusema I will say yes, Lord. Achilia upako. Kula.
Yes, Lord.
Uko uzima wa milele.
Yes, Lord.
Kubali.
Yes, Lord.
Mungu anataka kukuongeza, lakini unajiwekea mipaka mipaka na mambo mengi mengi.
Prophesy, prophesy, prophesy.
Unajiingiza kwenye vitu ambavyo hajakutuma wewe, atakuwa sasa. Yeye anataka umtumikie wewe tu. Say yes Lord.
Yes, Lord.
Kwa hali yoyote, kwa chochote. Kule unakoitwa, nenda kwenye ile mikutano. Nenda.
Yes, Lord.
Achana na biashara wewe.
Yes, Lord.
Utakufa kama unaendelea na biashara. Usifanye biashara, amekuita. Kuja say yes Lord.
Yes, Lord.
Yes, Lord.
Unanisikia mchungaji? Uje unitafute unione. Meseji yako haijaishi. Nenda.
Yes.
Simama niachilie upako kwa huyu mama wa TRA. Na wewe nyosha mkono. Mungu anaenda kumtumia katika viwango ambavyo ulimwengu utashangaa. Mungu anaenda kukuinua. Mungu anakupenda na wewe umekuja hapa sijai kukuona wewe. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu amekukubali, mbingu imekuridhia wewe kama mtoto wa Mungu. Anakupenda, hautakufa. Anaenda kukupatia kila kitu. Watu waliokukataa watakuja kuchukua chakula kwako. Mpenda huyu mama huyu. Pokea neema ya Mungu. Naachilia upako, upako ulao wa kwenda kutumikia Mungu. Ingawa shetani itajipa Kristo amekufa salama. Ziki njoo hapa. We mama mwenye kitoto kichanga, we njoo hapa. Wewe uliyepokea muujiza wa mtoto. Mungu amekusamehe. We acha kushangaa shangaa, kazi inaendelea. Bwana Yesu amekusamehe. Mungu anaikumbuka kazi uliyoifanya. Wewe ni kati ya wale ambao ataenda kuwatumia, endelea na kazi. Hata kama watu wamekukataa, hata kama watu wanakuona umepotea, anasema heri mtu yule astahimilie majaribu akisha kukumbuliwa na Mungu ameona uaminifu wako kwake. Una nia ya kuishi maisha yanayompendeza Mungu, na maisha ya mateso ya wazazi wako yamekuhuzunisha muda mrefu. Huyu Mungu anaenda kukusikia na wewe anaenda kukuheshimisha. Waliosema wewe umetenda dhambi sana hutaolewa, Yesu amekuhurumia. Pokea ile neema ya kuishi maisha yanayorudisha utukufu kwa Mungu kwa jina la Yesu, na kuweka huru na kufungua na kila kifungo na kikata kwa jina la Yesu. Pokea neema. Wewe ni mwalimu, kuna nguvu za giza zimeachiliwa kwako, na hizi nguvu za giza zimeachiliwa kwa sababu hauna utulivu.
Ndio.
Mungu anakuonyeshaga ndoto nyingi, lakini unazunguka zunguka kwenye makanisa ukimtafuta Mungu. Naona kuna mtu alikuwekea mkono alafu pepo ikaingia ndani yako. Tulia kwa Yesu. Mungu atafanya mambo makubwa akikuona una utulivu. Anaenda kukutendea muujiza kule Mtwara wa pesa. Ukicheza wachawi wa pale wanaenda kukulaza kitandani, na hivi unaanza kuumwa kichwa sana. Ina mikono yako juu, tulia. Acha kuhangaika kwenye makanisa. Jamani, mbona? Pokea neema ya utulivu wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Huyu Yesu alikufia msalabani, usiwe na hofu. Pokea ujasiri. Inua mikono yako juu. Wewe pepo uliyemwingia huyu mwalimu, rudi na kurudisha kwa huyu aliyekuleta. Huyu mama ni mtumishi wa Mungu, atafanikiwa. Toka, tokeni. Tokeni wote. Nawarudisha kwa huyu mama jirani yake. Kwa hili hivyo naondoka. Huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mwana maombi. Haya. Bye. Bye bye. Wote. Majini wote. Kwa jina la Yesu nawarudisha kwako wewe uliyemwekea mkono. Toka. Toka. Tokeni wote. Fanya. Toka, tokeni. Lete mwalimu hapa. Lete hapa. Mambo ya kuzunguka maombi. Toka. Toka, mwachie. Fanya. Mwache aende, mwache liende, acha pepo liende, wewe mfuate tu, acha liende, liende. Hiyo, toka, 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 toka. Nabii Olivia anakufungua namna ulivyofungwa. Rudi kule makaburini kwa jina la Yesu. Fanya upesi. Fire! Mwachie huyu mwalimu ni muombaji kwa jina la Yesu. Njoo. Mimi nimeambiwa nifungue waliofungwa. Aliyekufunga amekuachia leo, pokea uzima. Njoo. Unaitwa nani? Umeolewa?
Sijaolewa.
Una watoto?
Nina mtoto mmoja.
Unafanya nini?
Darasa.
Ya kwako haiendi vizuri.
Ndio. Ndio.
Mungu anaenda kukusaidia.
Amina.
Una wasichana pale?
Ndio.
Kuna msichana ndani ambaye ulimfukuza alafu akupenda. Alifanya kitu kikakukwaza zamani sana, akaondoka vibaya.
Lakini wanafunzi wangu. Wanafunzi.
Msamehe.
Sawa, sawa.
Msamehe.
Amen.
Msamehe. Samehe watu wote ambao walikuumiza mwaka huu ili Mungu afungue maisha yako. Wewe umekuwa ni mtu wa mateso mengi.
Amen.
Kila unachokifanya hakiendi. Hata umpe mtu hela akurudishie. Watu wamekuwa wakikudhulumu hela, sio maisha yako, ungekuwa mbali. Ungekuwa mbali. Majini wote mlioachiliwa kwa ajili ya kumfunga muda mrefu. Toka! Fanya kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Ongea na wewe. Fanya. Toka, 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 toka. Huyu mama maisha yake yanarudi.
Una deni la nini?
Sina mtu nadai.
Unamdai mtu hela nyingi na hajakulipa na hana dalili ya kukulipa. Kwa kifupi, umedhulumiwa. Mungu ananiambia una deni, kuna mtu hataki kulipa hela zako, amekusababishia matatizo mengi, hata umegombana na watu, halafu katika kuishi kwako haunaga kitu kinaitwa kibali.
Ndio.
Wewe ni Mchaga
Ndio.
wa Kilimanjaro, kaka zako wako wapi?
Hapo Kilimanjaro.
Mungu amekukumbuka na wewe, atafanya njia.
Amina. Amina.
Samehe. Una uchungu wa muda mrefu. Kwa kifupi, wewe unaenda kwenye makanisa lakini hujawahi kufunguliwa.
Kweli.
Umemtafuta Mungu sana, lakini unashangaa mbona mimi hanigusi?
Ni kweli.
Una pepo kichwa kinafunga. Mungu asikuguse, ni uchungu, uchungu wa muda mrefu. Achia moyo wa huyu mama, achia moyo wako. Hebu nyosha mkono kwa huyu mama. Hujawahi kuwa na uchungu kama alionao.
Yesu, inatosha. Yesu, nisamehe Bwana, nisamehe. Nisamehe Bwana, nisamehe. Nisamehe Bwana, nimewasamehe watu wote walionikosea. Nisamehe Bwana, nimewaita waliokusamehe watu wote.
Huyu unatakiwa moyo wako tu. Samehe. Mwambie Mungu nisamehe. Mateso yanatosha. Ponya moyo wangu. Hiyo tu. Unaweza ukazunguka muda mrefu kumtafuta Bwana. Toka, toka. Unayemzuia huyu mama ashindwe kusamehe. Toka. Fanya. Moyo wake umejaa. Toka. Wewe unayemletea mateso na madeni na mahangaiko na kukataliwa. Jiwe, achia moyo wako. Hafi ng'o. Hautakufa kwa magonjwa. Haufi kwa magonjwa.